Sisi Bodi ya Korosho tumekuja na mpango, na huu mpango tumeanza kuutekeleza msimu huu, kwa maana ya kwamba mpango huu kauli mbiu ni kuhakikisha kwamba kila mkulima wa korosho anafikiwa na huduma za ugani. Mpango wenyewe ni mpango wa uboreshaji wa ufikishwaji au usimamizi wa huduma za ugani kwa wakulima wa korosho kokote pale walipo hapa nchini. Ni mpango ambao sisi tumekuja nao, na kwa kuanzia tukasema kwamba ili tuweze kupima matokeo yake kwa urahisi, tukasema tuje na huu mpango katika hii mikoa ambayo inazalisha korosho kwa wingi, au tuseme kwamba ina mashamba mengi ya mikorosho, kwa maana ya mikoa hii minne, mikoa mitano, mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma, mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Tanga. Lakini kwa hivi tunavyozungumza, maana yake kwamba huu mpango tunautekeleza katika mkoa wa Mtwara, Lindi, Ruvuma na Pwani. Kama tunavyofahamu kijiografia, mkoa wa Tanga ni mkoa ambao msimu wake wa mavuno ni tofauti na hii mikoa ambayo nimetangulia kuisema. Kwa hiyo mkoa wa Tanga itafuata baadaye, ila kwa sasa hivi tuko katika hii mikoa minne ambayo nimeainisha. Na katika mpango huu Bodi ya Korosho tunataka tuhakikishe kwamba kila mkulima wa korosho amefikiwa na huduma za ugani. Na tunaposema kila mkulima wa korosho amefikiwa na huduma za ugani, tunasema kwa kumaanisha, kwa sababu tutakuwa na mbinu mchanganyiko ambazo, au tunasema mbinu mseto za kuweza kupanua wigo wa mkulima kufikiwa na huduma za ugani. Kwa maana ya kwanza ni kuhakikisha kwamba wale maafisa ugani wote ambao wako vijijini au wako katika halmashauri, wameajiriwa na halmashauri, kwamba kuhakikisha kwamba katika maeneo yao wanaofanyia kazi basi wanawafikia wakulima wa korosho. Na katika hilo sisi tulichokifanya ni nini? Tumekuja na incentive package, tumekuja na motisha au morali, kwa maana ya kwamba afisa ugani yoyote aliyoko kule ambaye atamfikia mkulima shambani na kumpatia huduma za ugani zinazohusiana na kilimo cha korosho, kila mwisho wa mwezi Bodi ya Korosho tutakuwa tunampa shilingi 100,000. Hiyo ni kama motisha, manake ni nje ya yule mshahara ambaye anapewa na mwajiri wake ambayo ni halmashauri ya wilaya husika.
Sisi tumeupokea vizuri sana mpango huo, kwa sababu utatuwezesha kupata mazao mengi, na wale maafisa ugani kwa sababu wapo karibu na sisi, kile kitakachojitokeza shambani basi maafisa ugani watatushauri nini tukifanye. Baada ya hapo tutakuwa tunaendelea kushirikiana nao, na zile dawa ambazo tulikuwa tunazitumia kienyeji, manake dawa zikifika sisi tulikuwa tunatumia.